Kupitia mafanikio ambayo mimi nimepata, mimi nakushauri ewe mtayarishaji wa filamu au mdau wa filamu, iwe ni producer, director, kuto kudharau tuzo ambazo zimeanzishwa. Kwa sababu gani? Ukipeleka filamu yako katika tuzo, basi itakupa kabisa yani kile ambacho unakihitaji. Sio lazima labda ushinde, lakini kuingia kuwa nominee, kuchaguliwa kuingia katika nominee, wewe tayari umeingia katika ushindi, kwa sababu unaenda kutengeneza connection na watu ambao walikuwa huwajui, unakwenda kujitangaza, lakini pia ni platform ya kuweza kudhihirisha kile kipaji chako. Kuna matamasha mingi sana duniani, watu wengi wanapeleka filamu zao huko Kenya, Rwanda, Uganda na Tanzania pia tu tayari tushaanzisha tamasha letu. Kwa hiyo watu waingie kwa wingi ili kusudi chachu ya mafanikio iweze kupatikana kiurahisi kabisa. Kwa hiyo nawashauri watu wasidharau hizi tuzo, kwa sababu ni tuzo ambazo zimekuja kuibua vipaji. Hata mimi pia nimepeleka filamu zangu sehemu nyingi sana, lakini badala ya kushinda tuzo sasa hivi napigiwa simu na baadhi ya watu, tunataka filamu zako, tunataka hichi, tunataka tushiriki hivyo, kwa sababu mimi nilikuwa niko nyumbani kwetu kwa Daraja Bovu ndani ndani, hakuna anayejua. Lakini baada ya kushinda hii tuzo sasa nimeanza watu kunipigia simu, wengine tunataka kuja kushuti Zanzibar, tusaidie, wengine tunataka hichi, tunataka hichi. Kwa hiyo ni mafanikio, sio lazima upate tuzo tu na award, lakini ile connection ambayo ni kubwa, yani kutanua ile network yako wewe, kufahamiana na filmmaker wingi wazuri, kufahamiana na watu wengi, wasanii wengi. Kwa hiyo inakusogeza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mimi nashukuru sana Bodi ya Filamu Tanzania, imenitoa sehemu moja na kuniweka sehemu nyingine, na nitazidi kushiriki na nitafurahi kila siku tamasha hili kuwepo, liboreshwe tu zaidi na zaidi ili tuendeleze tasnia yetu.